Unaifanya kwa sababu tu watu wanaifanya. Ile siku utaanza kufanya kazi ya Mungu kikawaida, two things inaweza kupata. Number one, unaweza ukapata laana. Number two, vitu zinaanza kukwama kwa maisha yako, hazitaenda sawa vile unataka, because you just do them anyhowly. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofanyia Mungu kitu, kumbuka kwa akili yako ya kwamba hii kenye ninafanya sifanyii mwanadamu. Hii kenye ninafanya sifanyii even pastor, no. Hata sifanyii hata my neighbor. This what I am doing, I am doing for God. And anything concerns God, you must put yourself apart. Bwana Yesu asifiwe. Because God does not like mixing things. Mungu hapendi kumix mix things. Yeye ni mtakatifu na atabaki hivyo milele. So as long as you serve, ukiwa nini, for example, acha turudi pande ingine, ukiwa receptionist wa lawyer, itabidi hata sasa hata uanze kuongea kama lawyer. Utaanza sasa, ulikuwa unataka akusaidie kesi yako ni gani? You just take those records. Bwana asifiwe. Lawyer hayuko, ameenda kotini, lakini niambie shida yako ilikuwa ni nini? Okay, oh pole, alikufanyia vibaya. Ehe, na hata kupatia solution, lakini the questions zenye anakuuliza ni lawyer mwenyewe angefaa kuuliza. Na because ana serve lawyer, itabidi sasa I behave kama one of them, lakini yeye sio. Am I talking to somebody? So as long as you serve God, it is good to behave. You set yourself apart and begin to behave. Begin, try as much you can, ili ujaribu kukua kama yeye, utembee kama yeye, ufanye vitu venye vina endana na mapenzi yake. We have today a lot of ministers. Watu wameokoka, tuko na watu wengi including you. Bwana asifiwe. But you just do things because pastor, nisipofanya, pastor ataniongelesha, atanigombanisha, oh, pastor ataniuliza maswali. And that is why you pray, there is no answer. And that is why umepeana, hata umetoa kenye umetoa, there is no answer. Because you are doing it for granted. Am I talking to somebody? So when we talk about setting yourself apart to serve God, it means you have been disconnected from sin. You have been disconnected from sin. Wewe umetengwa na dhambi. Wewe tena sasa haufanyi dhambi. Wewe ni mtu mwingine mpya. You have disconnected yourself from sin. Wewe haufanyi kile ule rafiki yako anafanyanga. Wewe haufanyi kile ule neighbor anafanya. You don't do what they do. Wewe umetengwa. Your things are different. Mi kuna meetings zingine siendangi. There are some meetings I don't go. There are some, hata kuna vile unaweza niita kuja to discuss about this, I will not come because it does not concern me. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo inihusu. Sasa utaanza sasa ufanye nianze kufikiria kimwanadamu ndio nikujibu vizuri. Maana nikifikiria vile mimi nafikirianga sitakujibu vizuri. So ukiniita, the reason why sitakuja kwa hizo meetings zingine, itabidi nifikirie kama mtu wa kawaida. Na sitaki kurudi chini kufikiria kama mtu wa kawaida. Am I talking to somebody? So connecting yourself to him, setting yourself apart, ya kwamba umeacha dhambi, unaamua kufuata hiyo njia ambayo inafaa. Na wakati utafanya hivyo, wakati you will set yourself apart to serve him, your life will change automatically. Your life will change. Delays zitaanza kuondoka. Attacks zitaanza kuondoka. Attacks zitaanza kuondoka. Attacks zitaanza kuondoka. Lakini attack bado ziko, lakini umeomba, but after prayer una receive attacks. After prayer attacks unapata. After Fasting 3 days, battles unapata zaidi. Ni kwa sababu gani? Haujajitenga ukamtumikia. Haujaamua kujitenga ukaanza kumtafuta. Am I talking to somebody? I pray for you, may the Lord help you to set yourself apart so that you can be able to serve him in the mighty name of Jesus Christ. Hello. It is also means embracing your identity in Christ. You embrace your identity in Christ Jesus. 1 Peter chapter 2 and verse 9, the Bible says, 1 Peter chapter 2 and verse number 9. Maandiko inasema hivi, but you are chosen. Sema mi nimechaguliwa. You are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. He has called you out of darkness into his wonderful light, so that you should always praise him. Bwana asifiwe. Declare the praises. Always declare the praises to him. You are chosen. Wewe umechaguliwa, wewe umetengwa already. But hata kama umetengwa already, haujajiweka kwa hiyo position. Haujaamua kukaa kwa hiyo position. Haujaamua kukaa kwa hiyo position. Bado uko kwa ile position nyingine. But maandiko inasema wewe, you are the chosen people. Nyinyi ni watu ambao wamechaguliwa. Lakini you don't behave kama ule mtu amechaguliwa. You don't behave like that. You behave kama ule mtu hata wale wa kuchagua watu hawajafikiria kama wanaweza mchagua. Well, you just behave anyhow. Na maandiko inasema we are chosen people. Sisi ni watu ambaye tumechaguliwa. We are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. God's special possession. Wewe. But how you behave, vitu zina keep on delaying every day. Vitu huwa zina backfire tu every day. Vitu huwa zinakosekana tu kwako every day. Ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe haujajitenga. Yeye amekuchagua, lakini wewe haujakubali. Am I talking to somebody? Yeye akiwa juu mbinguni amekuchagua, akatamani sana kwa moyo wake akutenge na wengine, akuweke uwe mtu mpya, uwe mtu wa maana katika taifa hii. Lakini wewe mwenyewe haujaamua kukuwa mtu wa maana. Bado umekubali kuvutwa nyuma na mawazo yako machafu. Umekubali kuvutwa nyuma na mambo yako mabaya. Umekubali kuvutwa nyuma na matendo yako mabaya. Lakini yeye anasema amekuchagua. Leo hii mimi nakutangazia, may you allow yourself to be chosen. May you allow yourself to be chosen in the mighty name of Jesus Christ. May you allow yourself to be chosen. Hello. As long as you allow yourself to be chosen, hautasumbuka na vitu zingine. You will be always minding what is minding you. Shida, you always mind everything. Mpaka ukiona kidhigiriri zinakimbizana, una concentrate na nini, ants zikikimbizana, you concentrate. You always mind what is useless. Zile vitu useless, useless madogo madogo, ndio you just put your mind there. And that is why you are still putting your mind kwa sababu ya mtu ambaye alikuongelesha vibaya. You put your mind on the things that even hazina value kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Because you have not choose to be in the position that God has chosen you to be. Wewe haujaamua Kukua kwa ile position yenye Mungu aliamua kukuweka. Wewe alikuweka kisha ukajitoa. Leo hii kama ulijitoa kwa hii position, ninakuregesha katika ulimwengu wa kiroho. Ninakuregesha katika jina la Yesu. Ninakuregesha katika jina la Yesu. Na ninatangaza jioni ya leo, you are a priesthood. You are a royal priesthood. You are a holy nation, God's special possession. In the mighty name of Jesus. And from today, may your life be transformed in the name of Jesus. Bwana asifiwe. So it is embracing your identity in Christ. Sio kwa wanadamu, but in Christ. Ephesians, the Bible says what? 2:10. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. The Bible says, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, not bad. To do what? Good works, which God prepare in advance for us to do. Sisi ni kama mikono yake, handwork, handiwork. Sisi ni watu wake wa mikono. Ametuchagua tufanye kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ametuchagua ili tufanye kazi nzuri. Hebu jiulize, uliza jirani yako, unafanyanga kazi mzuri? Muulize. Unafanyanga kazi mzuri? Unafanyanga kazi mzuri? Mimi najua kenye unafanyanga vizuri. Naweza kukuhesabia. Zile unafanyanga vizuri naweza kukuhesabia. Bwana Yesu asifiwe. The things that you do well. Hey, kitu tu inakuita wewe. Hey, hiyo utafanya with all of your time. Utaitengeneza mpaka uweke wimbo. Kitu tu inakuhusu wewe. Lakini kikuja ni kitu inahusu Mungu, unaifanyanga tu juu juu. Unaifanyanga tu juu juu, nimalize niende. You don't do it well. Na maandiko yanasema, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. He has prepared in advance for us to do. So God has prepared for you to do a good work, and you are not doing it. You are just doing it anyhowly. Alafu baadaye unakuja, Bwana nisaidie, pasta niombee, pasta niombee. Pasta anakuombea mpaka na mafuta, lakini hakuna kitu inabadilika. Mungu naye akiwa juu mbinguni, no, nili prepare good works, lakini hakufanya, alifanya juu juu, hakuenda. So mpaka ile siku uifanye vizuri, ndio hiyo kitu unahitaji itaachiliwa. Hiyo unafanyanga mbio mbio, mbio mbio. Unajua kuna wale watu kwa kanisa, wamama na wazee na vijana kwa kanisa, wako kwa kanisa na wameokoka. Ukisema kila mtu aanze kuongea in tongues, utasikia vile wanaongea na tongues kubwa kubwa. Ta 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 ta. O o o o o o. I I I I I. I. U. Wanatoa ma soprano, ma bass, ma tutor, ma yote na ma alto. Lakini ikifika ni kazi ya Mungu, saa hii ndiye anasikia kwenda choo. Saa hii pastor aseme tu hizo viti zipangwe, utasikia mwingine anasikia ni kama simu inapigwa, anataka ashike simu. Mwingine saa hiyo ndiye anataka kwenda choo. Mwingine saa hii ndio mtoto anyonyeshe, Maana viti inafaa ipangwe. Analenga, anatafuta mbinu venye atalenga kupanga tu viti. Na si ati kupanga viti itamcost the whole day. 10 minutes na unaondokea hiyo swara. 10 minutes. And you do it with your heart. You just help her and then you go away. And then in the next day, aki Mungu umechelewa wapi? Oh, wacha hata kuchelewa. Yuko hapo, hapo na wewe. Lakini anasikia na akujibu mpaka na kuangalia na kucheka. My friend, ile kazi lazima utafanya. Hata kama utakimbia 20 years, you will still come back and do it. Ndio nikubariki. Bwana asifiwe. You still, anasema tu, hata kama utatoroka, upotee for 20 years uende America, you will still come back and finish ile aliandaa nzuri ufanye na uifanye vizuri, ndiye aachilie miujiza. Huwezi ukahepa Mungu. Huwezi hata na dawa, huwezi ukahepa Mungu. If you are planning ya kuhepa Mungu, huwezi, hiyo plan yako itafail. Don't plan to hepa God. You can't hepa him. Huwezi mhepa. Hata.
Uende sahii uamue sasa hii mambo ya maombi ya kila Tuesday nimechoka nayo, na hii kesha every Friday nimechoka nayo. Wacha nitafute tu jinsi, hata kama anko yangu ako majuu ama rafiki yangu, wacha tu niende majuu nihepe hii mambo ya kuombaomba. My friend, sawa, wewe enda kule bata na paka na nini na fridge na whatever, enda kule. By the time unamaliza 10 years America, ukirudi maisha unaanza tu mahali uliacha. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza tu, kwani hamjaiona watu wameenda majuu wakirudi hapa wanaisha, wameisha tena? Lakini wakiwa majuu walikuwa na pesa. Wakati walirudi tu Kenya hivi, only 6 months or 1 year, amerudi mtu wa kawaida. Mungu anamrudisha square one. Kuna kitu au kutengeneza mwanangu vizuri, itengeneze ikuwe mzuri, ndio utakuwa na uwezo, strength ya kuendelea mbele bila kurudi nyuma. Am I talking to somebody? So hiyo tu unaweza ukafanya as long as umejitenga kumtumikia yeye. Ndio ati anaweza kukufungulia, anaweza kukupatia macho ya kuona kile unafaa kufanya na kile yenye haufai kufanya. Atakupatia macho ya kiroho ya kuona. Najua kuna watu hamna macho ya kiroho, mko na macho ya kawaida, you can see well, but spiritual eyes you don't have it. Because utaona kitu ni mbaya na ni ya Mungu and you will not do it. Hautaifanya kwa sababu hauna macho ya kiroho. Hauna macho ya kiroho. But may the Lord help you today. Nasema may the Lord help you today. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and I declare, may you receive the help of God. As long as you can set yourself apart to serve Him, may you receive your help in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Pokea usaidizi kutoka kwake. Ni kwa wale watajitenga na waamue kufanya kazi nzuri ya Mungu, sio ya wanadamu. Number 2, it is renewing your mind and protecting your heart. Setting yourself apart to serve Him. You renew your mind and you protect your heart. Unawacha mawazo mabaya, unaanza kufikiria right things, and then you protect your heart. You don't put people in your heart. You don't put people in your heart. Bwana asifiwe. You don't put people in your heart. Just remove them and let them go. Don't put people in your heart. Moyo wako ibaki ni ya Mungu. Because as long as umeweka watu kwa moyo wako, people watabonda bonda hiyo moyo wako na nyundo. The next morning utashindwa hadi na kuamka. Utajikuta umelia the whole day kwa sababu vile iligongwa na nyundo. Mwanadamu ataivunja. Protect what? Romans 12 verse 2. Renew your mind and protect your heart. Renew your mind and protect your heart. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind. Then you will be able to test and prove what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. You will be able to test and prove what God's will is. After doing what? After kukataa kuwaza mawazo ya dunia hii. Kukuwa na mawazo ya dunia hii. Maana mawazo ya dunia hii ni mbaya. Mawazo ya dunia hii ni mbaya. Maana ukianza kuwaza kama mwanadamu wa dunia, utaanza kuwaza kuiba, utaanza kuwaza kunyang'anyana, utaanza kuwaza vitu vibaya. Na zikishaingia kwa mind yako, zitakucorrupt mawazo. Utaanza kuonanga hauwezi, utaanza kuona nimerogwa, hata hakuna mtu amekuroga, ni mind yako inakuroga sasa. Bwana asifiwe. Ni mind yako inakuroga. Utaanza kuona oh, wanipendi, na everyone love you, but utaanza kusema na hawa watu vile naonanga wananiangalia nikipita hapo ni kama wanipendangi, wacha nihame hii area. Sasa unahama kwa wenye walikuwa wanakupenda because your mind hauja renew your mind. Bwana Yesu asifiwe. Hauja renew your mind. Transform. Do not conform to the pattern of this world. Kuna pattern ya hii dunia ambayo ni mbaya. Hiyo pattern ukianza kuenda na pattern ya dunia utafail. Kuna mtu juzi amenipigia simu akaniambia, oh pastor, Wewe unajua una operate na economy ya mbinguni, si uendeende hivi. Because they know that our pattern sio ya hii dunia, yetu ni ya mbinguni. Yes. That is, sisi pattern yetu sio hapa. Sisi hatuangalianga ati mwezi, sisi tunakumbukanga mwezi imeisha kama tunadaiwa rent. Ndio tunajuanga mwezi imeisha. Oh, kumbe hey, na siku zishaisha. Sasa ndio tunakumbuka. Lakini wewe from date 1 mwezi itaisha lini nilipwe? Wewe unaenda na pattern ya dunia. Mwezi inaisha lini? Mwezi inalisha lini? Bwanangu apate mshahara nipatie pesa yangu ya nywele. Mwezi inaisha lini? Mwezi inaisha lini? No. Sisi naye tunakaa kama ndege. Ya kesho ni Mungu anajua. Anajua. Sisi hatujui. Hata ukiniuliza mimi, hata mimi sijui ya kesho. God knows. But by his grace nitakuweko kesho. Yeah, kwa neema yake nitakuwa. So our pattern is not for this world. Lakini pattern yetu sisi tunafuata ya mbinguni. Hivyo ndio wachungaji wanaishingi. Na hata wewe ukiamua leo kujitenga kando umtumikie, pattern yako haitakuwa kwa hii dunia. Vile utakuwa unapokea vitu sio vile watu wengine watakuwa wanapokea. Hao watakuwa wanaenda 30 days kwa sababu ya 5K. Wewe utakuwa una spend 2 hours na unapata that 5K because your pattern sio kama ya dunia hii. Am I talking to somebody? So do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, ya kwamba God can provide. Ya kwamba Mungu anaweza fanya nini? Can provide. God can do it to me. I can win. I can overcome. Naweza nikafanya by renewing of your mind. So, and then you guard your heart. It is very important. You must guard your heart. Philippians 4:8. Philippians 4:8. Masala badada. Philippians 4:8. The Bible says what? Philippians 4:8. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, and whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Guard what? Your heart. Usijiingize tu hivi. Usijiingize tu. Ati ni ako na 6 packs. Ati ananitumianga pocket money ya kila Saturday ananitumia pocket money ya 5K. Oh. Ujui ni chama alichukuanga, alipatanga ya 100K. Sasa anakutisha nayo for 1 month. Every Saturday ana make sure amekutumia 5K. Pesa ya chama ikiisha atatoa ingine wapi? Atatoa ingine wapi? Atatoa ingine wapi? Utapelekwa kwa makahawa, makahawa. Next. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Just think twice. Think twice. Think twice. Na ndio maana umepata watu wamejiingiza kwa mitego yenye sahi kuna watu wanaishi wakiregret life zao. Even today as we are speaking, there are people even in their marriage you una regret. Sema haki, kwa nini nilioa? Eh? Kwa nini nilioa mapema? Kwa nini si ningeongojea niokoke kwanza? Hiyo tutahubiri nayo mpaka tuende Amerika. Hiyo. Cecilia, wewe sasa unasemanga aje? Bwana asifiwe. Wengine wana regret, oh, mimi napenda kesha, lakini huyu mzee atakangi nikuje kesha. So you are just regretting because of how could think twice before you enter in there. You never think twice. Wengine wana regret, oh, I wasted my 10 years. I wasted my 3 years. I wasted my 5 years. Now see where I am. Niko chini. Hata ningebaki tu nikiwa msichana kijana kijana hivi, sasa ningekuwa nimefanya kitu kikubwa. You are regretting yourself because you never think. Arafat, au kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so wacha niongee na Arafat na Agi na wewe.
Nyinyi ndio mjajiingiza kwa mitego. Sasa think na Rose bado hujajiingiza. Ulishajiingiza ukajitoa, sasa bado uko freelancer. So before uende kwa mitego ingine, think twice. Think, unasikia Arafat? Think. Wachana hao wenye wako kwa mitego hawa. Wewe Arafat na Agi, think twice before mjiingize. Hata kama atakuwa anakuja na kila time anakuja na shopping, think twice. Sasa shida ukiona pesa Agi, he, wewe unaona niko ushafika London. Am I talking to somebody? Sema Mungu nisaidie. Number 3, living a holy lifestyle. When you set yourself apart, you live a holy lifestyle. Don't say that nimejitenga, lakini maisha yako ni mbaya. Maisha yako ni mbaya. Am I talking to somebody? Najua leo hii kuna bado nyinyi mmeokoka, lakini mnajiitanga mkutano huko mnaongea vibaya hata kuhusu kanisa yenye unaendanga. Haujaokoka, imagine. Okoka tu mara ya pili. Imagine haujaokoka. And you are in church here. Mimi nawasikianga. Si ati siwasikiangi. Ni vile sijaipatanga nguvu ya kukuuliza. Na ile siku nitapata nguvu ya kukuuliza, sijui utahama church. Ni vile sijaipatanga nguvu. Mko kwa kanisa lakini you still speak bad about your church. You still speak bad about your church. Unapata tu umejikatisha tu chini hivi. Hata mtu atakuja tu akuulize tu vizuri. Leo uendi church, mimi hata nimechoka na mambo ya kanisa ya kila wakati. Na umeokoka, ati mimi ni minister. Which minister anachoka na kuabudu? Which minister anachoka na church ya kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Once you have a car, service is a must. Petrol station lazima uende, ukatae kubali. Petrol station utae? Service utaenda after 3 months, 4 months, it depends gari gani uko nayo. Na kuna ingine utaendanga every month. It depends ni gani uko nayo. So katika Mungu, once umeamua kumtumikia, you must worship him, praise him, pray, do anything daily. Am I talking to somebody? Daily, bila kukoma. Maana hiyo tu ndio itakupatia nguvu ya kuendelea. Hatuwezi kuwa watu ambaye tunaongojea Sunday to Sunday ndio tukuje kwa kanisa. No. Mtakuwa mnakuja hapa Sunday ka shingo imefura, macho nini, unajikuta wengine umetoka kwa ulevi ndio kuja church sasa Sunday saa 4. Lakini the reason why hujakuwa na roho ya kuingia huko kwa sababu na kuweka hapa Tuesday, na kuweka hapa Wednesday, tena Friday na kuweka hapa. Sasa umepigika, umeomba mpaka hata ufikiri kwenda kuonja. Ufikiri hata kwenda kuongea mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, spend your time in his presence. As long as ulijitenga, you spend yourself in his presence. Ndio ubond na yeye. Ndio ubond. Unajua Mungu mpaka ubond na yeye. Unajua unatafutanga tu kubond na watoto wako Rose. Ati nina bond na watoto. Ati nina bond na mzee leo hajatoka, acha ni bond na yeye. Ati na bond na mzee amekuja. Ati na bond na boyfriend. Agi. There is no something like that. Bond with your God. Build your relationship with God to be strong. And the way to build your relationship with him to be strong, it is by finding yourself in these services. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujikuta. Imagine ile maombi uliomba Sunday, iliisha Monday. Leo unaomba leo na uombe na kesho, itakubeba Thursday. Tena Friday uombe, ikubebe Saturday. Tena Sunday uombe, ikubebe Monday. Lakini imagine umekuja umeomba Sunday, ati tena unaongojea Sunday. Utakuja Sunday kama hadi ushaiona mtu anafika tu church hivi anakaa ameanza kulala. Ni wale wenye wamezoea Sunday to Sunday church. Atakuja hata saa 6 aende saa 6:30. Maana sana anasikia anaboeka. Yaani anasikia kiti hadi inamfinya na hati hana kiti kama hii kwake. Atasikia hii inamfinya. Bwana asifiwe. Atasikia hadi amekaa kuchoka. Lakini kwa nyumba ukimfuata utapata amekaa the whole day bila kuchoka. Lakini hapa 30 minutes mtu anasema, nimechoka na kukaa. Sasa wewe Lena umeshinda umekaa hapo the whole day hapo nje. Sasa ukuje kwa kanisa hata umekaa 30 minutes, nimechoka na kukaa. Si unaona hapo kuna kiroho tu. Hapo kuna yeye amekaa kwa form Kutoka asubuhi saa 1 mpaka jioni na hajasema nimechoka. Lakini akikuja, ni example tu, sijamaanisha, ni example napeana. Umesikia? Sasa imagine akuja hapa akae 30 minutes. Unasikia anajitengeneza hivi ati amechoka. Anajitengeneza hivi amechoka. Sasa the different na form na kukalia hii si better hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mtu mwenye anajisumbua namna hiyo, ni kuna kiroho kimeshaingia ndani yake yenye inataka kumtoa. Yenye inataka kumtoa. Utapata mtu amekaa kwa mawe the whole day, lakini kwa kanisa hawezi kaa 30 minutes. Sasa for example, acha sasa kama wewe huwezi enda kwa panda gari na piga du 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 kavumilia for many hours. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi, maana unasikia hey, na si ati kwa kanisa hakunanga mziki. Kwanza ya kanisa ndio maybe mnapiga kelele sana, lakini ile kelele ni different na hii. Hata wale wakikuja hapo watasema ni kelele, wao ukienda huko ni kelele. Hizo mbingu haziendani. So kila mtu lazima atasikia anapigiwa kelele. Ule akitoka huko akuje hapa kelele, wewe ukitoka hapo uende huko ni kelele. Sasa maana hizo mbingu haziendani. Yeye alijitenga kwa hiyo dunia, wewe umejitenga kwa Mungu. So light and dark hazipatani. Am I talking to somebody? So set yourself apart. Set yourself apart and your life will be transformed by living a holy lifestyle. Live a holy lifestyle. 1 Peter 1:15. 1 Peter 1:15. 1 Peter 1:15. The Bible says, but just as he who called you is holy, so be holy in all you do. Live a holy lifestyle. Oh. Be holy in all you do. Be holy. Hata kama mtu amekuja kununua kwako asahau change, mfuate na change yake, mpatie. Ama mweke kando. Kwani kuna mtu leo amewacha change leo? Kuna mtu amewacha change leo? Cecilia, kuna mtu amewacha change leo? Mtu akiwacha change, fuata ye. Fuata ye. Fuata ye. Fuata ye. Fuata ye na change yake. Na akienda sana, mwekee tu, akirudi umkumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Live a holy life. Ukipanda madhri na makanga ya kuitisha fare, mpatie. Ati oh, hey, hajaniitisha. Hey, thank you Jesus. Wewe acha ukora. Hajaniitisha fare. Hajaniitisha fare. Sasa unakaa na 30 bob. 30 bob haiwezi badilisha maisha yako. Lipa hiyo 30 bob uende njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujiondolee tu vikwazo tu. Unajua hizo ndio vitu huwa zinaleta vita tu kwa anga. Zenye ujui imetoka wapi. Zenye ujui umetoka wapi. Kuna siku sijui nimeenda wapi. Nimepeleka watoto kukula chipo. Tumeenda wamekula, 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 wamekula. So nikauliza ni how much? Yeye mwenyewe mwenye ameuza yeye ndiye akapiga hesabu akaniambia ni this much, si ndio? So mimi kulipa naona hii pesa ni kidogo. Hii pesa ni kidogo. So na hesabu hii. So my wife akaniambia, hapana, ulifaa ulipe 6 something na yeye amekuitisha 400. Ongeza ingine. Yake ni ya, lakini tukienda na hiyo pesa itatuletea tu vikwazo, vita tu. Vita tu. Vita tu. Am I talking to somebody? So live a holy life. Maisha ya utakatifu. Once umeamua umejitenga, ishi maisha. Give me Colossians kwanza, weka next verse, verse 16 nasemaje? Ndio unipatie Colossians 3:12. Next verse, the Bible says what? For it is written, be holy because, yeah, God is holy. So be holy. God is holy. We better ukue holy, watu waseme unajiringa kwa holiness. Better waseme hivyo. Lakini wasiseme unajiringa kwa vitu za dunia. At least kwanza mimi naambiwanga, oh, huyo hata wacha kujisumbua na yeye. Huyo hata atakangi mambo ya watu, hata atembeleangi watu. Huyo hata anaabudingi kanisa. Mimi naambiwanga naabudu church. So wacha at least niambiwe naabudu huko, badala kuambiwa unaabudu bibi yako ama unaabudu bwana yako ama unaabudu pesa ama unaabudu nyumba.
Am I talking to somebody? Maana kanisa ni mahali Mungu yuko. So be holy because Christ is holy. Be holy. Maana hata yeye yuko holy. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Colossians 3:10. Have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of creator. Jiweke mtu mpya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mpya ndani yako. Wachana wewe ule wa kitambo, kuwa na wewe mpya. Am I talking to somebody? Wewe ule wa kitambo ulikuwa unaibia mama yako mboga. Sasa leo hii uibi mboga. Uligraduate, ulikuwa mwizi, umegraduate. Unajua uwizi wako iligraduate. Si ati uliacha uwizi. Unaona vile uliiba mboga ya mama yako? Wakati after amepika ukaenda ukaingiza mikono, ukakula, ukapanguza mdomo. Ukafanya hivi kama inanuka, kama unanuka. Si ati uliacha uwizi, ni ugraduate, uligraduate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha hiyo yote, jiwekee mtu mpya aingie ndani yako. Am I talking to somebody? Being renewed in knowledge in the image of our Creator. Be renewed in his image. Be renewed in his image. That is when you set yourself, you will receive benefits of setting yourself apart. You are not receiving any benefit. Mimi nimeokoka, lazima niende church Sunday, lazima niende church Tuesday, lazima niende church Wednesday, lazima niende church Friday kesha. Mpaka unakosana na boss wako, lakini hawaoni hata progress ya uokovu wako. Kama kuna watu wenye wanakosa kazini, ni wewe ndio umechelewa. Haya, kama kuna watu wa perform kazini, ni wewe hauperform. Kama kuna watu wanakatwa mshahara, wewe ndio uko kwa watu wanakatwa mshahara. Na wanaangalia na huyu mtu kanisa, kanisa, kanisa. Na hizi vitu mbaya zote kwa maisha yake zinatoka wapi? Hawaoni hata progress. So ndio maana watakulazimisha next Sunday kama hutaingia kazi tutakuvuta. Na hata wewe sasa utasikia kuvutwa, unaingia. Because they don't see anything. Anything. So ukiwa kwa kanisa, hauko kwa kanisa, wanakuona you are the same person. Am I talking to somebody? Wanakuona mtu wa kawaida. Lakini kama utakuwa wanakuona mtu tofauti, ile siku mambo ya kanisa hawezi kukuzuilia. Funga hiyo torch. Mambo ya kanisa hawezi kukuzuilia. Am I talking to somebody? Wawezi wakakuzuilia hata kidogo. Wewe ushaiona Muislamu anazuiliwa kwenda msikiti? Ushaiona wapi? Wawezi zuiliwa. Maana yeye anamaanisha, lakini wewe Mkristo utafinywa tu mpaka uende kazi Sunday. Sunday. So put a new person in you. Weka mtu mwingine mpya. Huyo wa kale mwenye alikuwa anakudanganya, uondoa yeye. Verse 11. Verse 11. Verse 11. Here there is no Gentile or Jews, circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slave or free, but Christ is all and is in all. Hakuna mwenye huyu, mwenye huyu, mwenye huyu, lakini kwa Kristo sisi kwa sawa. Verse 12. Verse 12, the Bible says what? Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Clothe yourself. Humility, compassion, kindness, gentleness, and patience. Clothe yourself. Hebu angalia jirani yako. Ni mjento. Cecilia, ni mjento? Eh? Ni mjento? Eh? Amejifunika na ako na patience, ako na roho ya kutulia, roho ya subira. Eh? Roho ya kungojea. Patience matters a lot. The last one but not the least, guarding your actions and relationships. As long as you have set yourself apart, guard your actions and relationships. The last one. Guard your actions and relationships. 2 Corinthians 6:17. 2 Corinthians 6:17. Therefore, come out from them and be separate, Says the Lord. Touch no unclean thing and I will receive you. Hello? Separate yourself, says the Lord, not your mama, but the Lord has said, separate yourself from them. Wacha kuniuliza maswali hapa ati pastor, kukaa na marafiki walevi ni mbaya, ni mbaya. Separate yourself from them. Bwana asifiwe. Pastor, niko tena wasichana ambao ni malaya, ni mbaya, sina. Separate yourself from them. Watakununua wakupeleke kwa hiyo nini. Am I talking to somebody? Yes, separate yourself. Maana wakati kama utajiseparate, kuta huyo mlevi nakwambia, nilikuwa nipeleke mahali hapa nisalamie mtu tu, nikusalamiana tu, mnajikuta umemuingiza mpaka kwa bar. Kaa tu hapo dakika kidogo na muongelesha, umekaa sasa umemuongojea kwa bar. Mpaka natumana waiter, hebu enda ulize ule amekaa pale anakunywa nini. Alafu unabaiwa soda, alafu anamwaga pombe, unapewa. Hivyo ndio umeingizwa. So uko na atmosphere yao. Ukikuja kwa Mungu hauna hiyo anga, but uko na ile anga ya huko. Because your friends wanakuingiza tu machuom chuom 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 chuom. Even if you are not doing anything they are doing, separate yourself. Am I talking to somebody? Maana ukitembea na mwizi, polisi kama alikuwa anatafuta huyo mwizi, utaachwa? Hautaachwa. Wewe ndio utakuwa the first suspect. Hata upate tu alikuwa ameiba mahali na akatoroka, na wewe ukampata amesimama kando ya barabara na ujui ni mwizi, na ukaenda ukamsalamia ukamwambia nilikuwa nauliza nioneshe barabara ya kwenda Choka, na akakwambia enda hivi, na hapo hapo mapolisi wakafika. Utaachwa? Hawezi ukaachwa. Hivyo ndio hata wewe utaenda. Si kwani nani Arafat aliwekwa 1 week ndani aje? Hajafanya kosa yoyote, yako kwa shughuli zake, lakini kwa sababu mahali alikuwa amekaa kulikuwa na suspect, ilibidi waende wo. Imagine uende ulale kwa simiti kwa sababu ya mtu. So separate yourself from them. Am I talking to somebody? Separate yourself from them. Separate yourself from them. Imagine unatembea na msichana ambaye tabia yake ni mbaya. Kwa plot kwanza mnakanga kwa zile gorofa mpaka imeenda mpaka 5. Hivi hivi mpaka chini. Sasa wanaonanga huyu msichana amelala na baba wa ule second floor, amelala na third floor, amelala na fourth floor, amelala na sixth floor. Alafu wanaonanga Rose na yeye. Twende tununue mboga. Sasa kama mtu alikuwa amepanga anataka kuoa Rose, hawezi kuoa maana anajua story ya ule rafiki ya, maana anaona nyinyi wote ni the same. Am I talking to somebody? Anaona the same. Sasa wewe utatupa opportunity yako kwa sababu ya ule mtu unatembea naye anafanya tabia mbaya. Na wewe hujawahi fanya, ni rafiki tu yako. Separate yourself from them. Na akaendelea akasema, touch no unclean thing and I will receive you. I will receive you. I will receive you. Mtu asiwahi kwenda hata umeenda mahali Jose, ati kwa sababu uvuti sigara na ukunywi pombe na ukunywi ukuli mwoka na ukuli mira, alafu mtu akwambie hebu chukua hii patia ule, usichukue, mwambie tafadhali jipeane wewe mwenyewe. Sawa? Wewe peane mwenyewe. Hata mtu akisha sigara ukasema juu afiki, chukua hii sigara nipatilie, never. Atamwambia tafadhali maliza tu safari yako, hapo mimi siko. Am I talking to somebody? Ati nifungulie. Hata kama ukunywi pombe na uko na marafiki wa kunywa pombe na wakwambie nibaie mimi nikunywe, nitakunywa, usimbaie. Mimi siwabaiangi. Naambianga kama ni pombe sikubai, lakini kama ni chakula nifuate nikubaie ukule. Pombe siwezi kukubaia. Siwezi kukupatia pesa yangu kunywe nayo pombe. I cannot do that. Usisema ati ni unafanya uzuri ati wacha tu nimpatie aenda akunywange atoe lock. Don't do that. You are killing yourself. Mimi wanajuanga wote. Mpaka wanajua pasa ukimwambia mambo ya pombe hatakupea pesa. Lakini kama ni chakula nitakupea. Na juu najuanga sometimes wananidanganyanga ati ni chakula na wanaenda hivi. Naambia unasikia njaa, uko sure unasikia njaa? Sawa, twende. Hata mimi nilikuwa nataka kwenda kula, twende nikubaie tukule. Na kama sitaki kukula nitaita mtu wa chakula. We, unauza food? Sawa, letia huyu nitakulipa. Sasa nani mkora ama nani mjanja? Bwana Yesu asifiwe. Don't touch unclean things. Maana ukizishika hizo vitu chafu, Mungu hatakupokea. Mungu Atakupokea. We najua unaona anga tu ati unclean, sijui ni inaitwa aje? Ni pig, si ati unclean ni pig, sijui unclean ni ile sijui nini iko na mguu, mi hata hizo sielewi. Anything, anything, anything except isikuwe hizi matabia mbaya mbaya na madrugs whatever. But kitu unakula inaenda kwa tumbo. Bora umeishika hivi na ukataja Mungu ni safi. So waende kule nguruwe kama ukulangi. Nani akulangi nguruwe? Nani akulangi nguruwe? Ukulangi? Congratulations. Hatuwezi kukulazimisha, maana tukikulazimisha tutakuwa tunafanya sisi dhambi. Bwana asifiwe. Sasa nikuambia tu congratulations. Kuna mwingine aliniambianga hivyo, tulikuwa tunaishi wakati tulikuwa tunajenga kanisa. Alikuwa anaitwa, simameni kwa miguu yenu. Alikuwa anaitwa nani? Changamka.